Awali nashukuru sana kunipa fursa hii ya kuchangia katika mada muhimu ya kamati ya kudumu ya nishati na madini. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze pia kuwapongeza sana kamati ya kudumu kwa mapendekezo walioyatoa. Sisi kama serikali tumeyachukua, tutayafanyia kazi na kufanya maboresho zaidi. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, napenda sana niwashukuru yeye mwenyekiti pamoja na wajumbe wake. Mheshimiwa Naibu Spika, pia niwapongeze sana waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge wametoa michango mizuri mingi yenye ushauri, na bado naendelea kusema kama serikali tutaichambua, tutaifanyia kazi na kufanya maboresho ambapo lazima pafanyike maboresho. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, na mimi basi niseme machache kuhusiana na ajenda ya leo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na mradi mkubwa wa kuzalisha umeme wa megawati 2115, bila shaka Watanzania wote tunashuhudia ni mara ya kwanza Tanzania kuingia kwenye ulingo wa kidunia kuwa na miradi mikubwa ya kuzalisha umeme. Kwa tuipongeze sana serikali yetu kupitia kwa Mheshimiwa Rais kwa kutekeleza mradi huu. Niwakumbushe tu Watanzania na wananchi na kupitia wabunge, miradi mikubwa duniani, waheshimiwa wabunge, inahesabika mnapokuwa na mradi wa kuzalisha umeme wa kuanzia megawati 2000. Kwa hiyo ndio maana tumeingia katika miradi mikubwa 70 duniani na sisi ni wa 60 duniani. Kwa hiyo ningependa tuwapigie makofi wa Tanzania wote walioshiriki katika hili. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini kama haitoshi, hata Kiafrika tulikuwa tusomeki kwenye miradi mikubwa kuzalisha umeme. Leo tunaongelea Stiegler's wenye uwezo wa kuzalisha megawati 2115. Ni mradi wa 4 Afrika kwa ukubwa. Na bahati nzuri sana Mheshimiwa Naibu Spika, wakandarasi ambao wanatekeleza mradi huu ambao ni Arab kutoka Egypt pamoja na Sweden, wanatoka katika nchi ambazo ziko katika nchi 5 za kuzalisha umeme mkubwa duniani, ambao walishiriki sana kwenye kuzalisha umeme wa Aswan Dam wa megawati 2100 kule Egypt. Kwa hiyo hatuna mashaka na wakandarasi na hatuna mashaka na maamuzi yaliyofanyika kiserikali. Ni matumaini yetu mradi utatekelezeka vizuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kuwaambia Watanzania, utekelezaji wa mradi huu ndio unaanza. Tumesaini mkataba mwezi uliopita. Kwa hiyo hatutarajii mkandarasi kuwa amelipwa hela nyingi kwa sasa, kwa sababu ndio kazi zinaanza. Kwa hiyo ni matumaini yetu tunakokwenda tutamlipa mkandarasi kulingana na kazi inavyofanyika. Ndio maana kwenye taarifa umeona bilioni 26 tu kati ya bilioni 700 za utekelezaji wa kazi hii. Kwa hiyo ni matumaini yetu, wala hatuna mashaka na wenzetu wa hazina wataendelea kulipa vizuri kadri ya utekelezaji wa mradi utavyoendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini niendelee kutaja umuhimu wa mradi huu. Pamoja na kutekeleza miradi mchanganyiko ya kuzalisha umeme, kama ambavyo tunaendelea kuzalisha umeme wa megawati 300 ambao tumeanza kutekeleza sasa kule Mtwara kupitia JICA wenye uwekezaji wa takribani dola za Marekani milioni 395 ambao ni megawati 300. Mradi huu tunaanza kutekeleza kuanzia Julai mwaka huu na utakamilika Juni mwaka 2022 ambao tutazalishia megawati 300 za gesi. Kwa hiyo si kweli kwamba tumeacha miradi mingine ya kuzalisha umeme. Umeme wote tutausafirisha kwenye gridi ya taifa kutoka Mtwara umbali wa kilomita 512 na kuingiza kwenye gridi yetu ya taifa. Bado tunatekeleza miradi mingine ya Kinyerezi na mingine. Hii inaonyesha kwamba Watanzania tunaamua kwenda na umeme mchanganyiko. Kwa hiyo kutekeleza mradi wa Stiegler's hakuna maana kwamba kunaondoa utekelezaji wa miradi mingine ya kuzalisha umeme. Naomba Watanzania tuendelee kuunga mkono, tushirikiane mradi utekelezeke ili tuondokane na changamoto ya umeme hapa nchini. Ni kweli kabisa waheshimiwa wabunge, leo tuna umeme wa ziada. Leo tunapoongea hapa megawati 278. Matumizi yetu ya leo ni megawati 979, lakini haina maana kwamba tuhitaji kuendelea kuzalisha umeme. Unatutosha leo, lakini kwa kesho haututoshi. Kwa hiyo tunabudi sana kuzalisha umeme mkubwa ili kujiakishia ujenzi wa uchumi wa viwanda hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi ya REA. Ni kweli, kwanza kabisa napenda niwaambie waheshimiwa wabunge na naomba niwapongeze tena, mnatuunga mkono sana kwenye miradi hii. Tunapokwenda kwenye miradi yenu huko kwenye majimbo yenu mnatupa ushirikiano mkubwa. Nitoe rai tu kwa wakandarasi, kwa sababu limesemwa hapa kwamba utekelezaji wa miradi ya umeme vijijini ni mradi shirikishi. Kwa nitumie nafasi hii kuagiza wakandarasi kwamba popote walipo wasiingie kwenye maeneo ya bunge bila kuwashirikisha wabunge, bila kuwashirikisha uongozi ulioko kule, ili utekelezaji uwe na tija zaidi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, leo tunapoongea tumepeleka umeme vijiji takriban 6212. Mwaka 2015 tulipeleka umeme vijiji 1927 tu. Kwa hiyo ni zaidi ya 300% kwa miaka mitatu tumetekeleza mradi huu wa kupeleka umeme vijijini.
Kwa hiyo niombe tuendelee, wabunge muendelee kutuunga mkono ili tufanye kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Heche, mimi napongeza sana Mheshimiwa Heche uliposema juzi tu. Mheshimiwa Heche, ulituomba tukupelekee umeme Susuni, tumekupelekea umeme Susuni. Kerende tumepeleka Kerende, Nyamwaga tumepeleka Nyamwaga, Nyanungu tumepeleka Nyanungu, Murito tumepeleka Nyurito. Ndugu yangu Mheshimiwa Heche, unataka nini? Mheshimiwa Naibu Spika,
Taarifa.
serikali ya awamu ya tano inatekeleza miradi kwa ufanisi sana. Nimpe taarifa Mheshimiwa Heche na wabunge wengine, mradi huu ni wa miaka 4 iliyobaki, mwaka 2000.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Waheshimiwa wabunge, muda wetu umekwenda sana, kwa hivyo sitaruhusu taarifa kwa sasa. Mheshimiwa
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini niwape tu kwa kweli taarifa waheshimiwa wabunge, tunachukua michango ambayo imesema kuhusiana na utekelezaji wa miradi hii, lakini tumejipanga vizuri kwa upande wa vifaa. Sasa hivi wakandarasi wameshaanza kupeleka vifaa site. Ni matumaini yetu kuanzia mwezi ujao spidi itaongezeka zaidi ili kufikisha umeme kwenye vijiji vyote ambavyo tumepanga kutekeleza kwenye mradi huu. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la mikataba ya Songas. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikupongeze Mheshimiwa Naibu Spika kupitia kiti chako. Mwaka jana waheshimiwa wabunge kupitia kiti chako Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia kwa Mheshimiwa Spika wakati ule mliunda kamati maalum ya kupitia mikataba hii ya kuzalisha gesi pamoja na mafuta pamoja na biashara. Na kwenye mapendekezo ya kamati, kamati ilipendekeza mikataba yote ipitiwe upya. Na kwa kuwa serikali ya awamu ya tano ni sikivu sana, imeanza kupitia upya mikataba yote ikiwemo mkataba wa Songas. Kwa hiyo swala la kwamba mkataba ufutwe, urekebishwe, ufanywe maboresho itatokana na mapendekezo ya kamati ambayo sasa marekebisho na mapitio ya mikataba hayo yanafanyika. Ni matumaini yetu waheshimiwa wabunge, matokeo ya mapitio ya mikataba yatakuja na mapendekezo ya kuboresha ambayo nia ya Watanzania ni kuhakikisha kwamba stahili ya Watanzania kwenye mikataba hii inapatikana. Kwa hiyo niwaondoe wasiwasi waheshimiwa wabunge kwamba kwa vile mikataba inapitiwa kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ni matumaini yetu mapitio yataboresha zaidi, si kwa upande wa mkataba wa Songas tu, lakini mikataba yote ya kuzalisha gesi pamoja na utafiti wa gesi na mafuta hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda tu kusema swala kuhusiana na mradi wa Kinyerezi. Tunao miradi mingi sana. Mradi wa Kinyerezi wa megawati 185 hivi karibuni utakamilika. Na katika bomba la gesi ambalo tunataja waheshimiwa wabunge, ni kweli kabisa huwezi kuona mahitaji makubwa ya gesi kwa sasa, kwa sababu viwanda vingi vya gesi vitaendelea kujengwa. Tutakuwa na mradi wa Kinyerezi namba 1 unaoendelea extension, tutakuwa na Kinyerezi namba 3 wa megawati 600 na moja na Mtwara. Kwa hiyo mahitaji na matumizi ya gesi yataongezeka zaidi. Kwa hiyo waamuzi wa serikali walivyofanya kujenga bomba kubwa ambalo leo tunaona mahitaji matumizi yake ni madogo, si vibaya, kwa sababu tuna miaka mingi zaidi ya 100 kuendelea kutumia bomba hili. Kwa hiyo kutumia asilimia ndogo wala isiwatishe, tutaendelea kutumia kwa sababu miradi mikubwa itaendelea kujengwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa LNG. Mradi wa LNG, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kati ya miradi mikubwa sana duniani. Mradi huu mnatambua kwamba uwekezaji wake si chini ya bilioni 35 dola za Marekani. Lakini hata hivyo, serikali tumeanza kutekeleza mradi huu. Tunaposema ujenzi wa uchumi wa viwanda, ndio viwanda vya LNG tunavyozungumza. Na nataka niwaambie hata waheshimiwa wabunge na nitoe taarifa, mradi huu haujakwama na hautakwama na tumeanza kuutekeleza. Kama ambavyo waheshimiwa wabunge wamesema, tumeanza majadiliano na mmoja mmoja, tumeanza na Equinox. Lakini wadau wote ambao wanashiriki kwenye kuzalisha tunajadiliana nao. Na sasa tunaongeza kasi ili kusudi maeneo ambayo yameshapitiwa yakamilike. Napenda nimpe taarifa mheshimiwa mbunge wa eneo anakotoka kule Likongo, tathmini ya fidia ya wananchi imeshafanywa na imeshakamilika. Kinachofanyika sasa hivi ni kufanya uhakiki. Taratibu za haki zikikamilika, wananchi watalipwa fidia na mradi utaendelea kutekelezwa. Waheshimiwa wabunge, ningependa sana kusema mengi katika miradi hii, lakini jambo la msingi pia ni umeme wa grid Kigoma pamoja na Katavi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mradi huu tunatekeleza miradi mikubwa miwili. Wa kwanza ni mradi wa kutoka Iringa
Kuchangia hoja zilizoko mbele yetu. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuipata nafasi hii, nafasi adhimu kabisa. Lakini nianze kwanza kabisa kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kukubali kukaa na wadau wa sekta ya madini, na mimi pia ni mdau, ni mchimbaji mdogo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nataka nijikite kwanza kwenye ushauri kwa sababu dakika 5 ni chache. Kwanza niipongeze kamati Kwa kazi nzuri ambayo wameifanya ya kuyapitia yote ambayo tuliyoyapendekeza kwenye kikao tarehe 22. Kwa kweli kazi nzuri wameifanya, na wapongeza sana Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri. Ushauri wangu, naomba serikali iyafanyie kazi haraka yote ambayo yamependekezwa na kamati ili kuepusha utoroshwaji wa dhahabu na madini mengine. Mfano, ucheleweshwaji wa utoaji wa leseni. Ucheleweshaji wa utoaji wa leseni unachangia sana utoroshaji wa madini, kwa sababu kuna watu wanaifanya kazi bila kuwa na leseni, serikali haiwatambui, wanatorosha madini. Kwa hiyo serikali ifanye haraka sana kuwatambua hawa wachimbaji wadogo wadogo, kuwarasimisha, kuwatolea leseni ili iweze kuwatambua na kuweza kukusanya kodi mbalimbali. Ushauri wangu mwingine ni kwamba NEMC, OSHA, Zimamoto, madini waweze kukaa pamoja ili kuweza kurahisisha taratibu zote za kuweza kutoa vibali. Leo vibali vimekuwa na matatizo. NEMC anakuja kivyake, OSHA anakuja kivyake, madini anakuja kivyake, leseni zinachelewa kutoka, lakini zikitoka pia ni kwa gharama kubwa. Naiomba Wizara ya Madini ilishughulikie hili ili waweze kuweka senta moja ya kuweza kuyashughulikia haya. Ushauri wangu mwingine ni kwamba kuna maeneo mbalimbali, mfano wilaya Nyang'hwale, kuna maeneo makubwa ambayo yanafanywa uchimbaji mdogo mdogo, lakini maeneo hayo wachimbaji hawajarasimishwa mpaka hivi sasa. Nina maeneo kama 8 wachimbaji hao wadogo wanachimba kiholela, wanaharibu mazingira, lakini pia serikali haipati mapato. Naiomba wizara iyarasimishe hayo maeneo ili kuweza kuwapa wachimbaji wadogo wadogo waweze kupata leseni na kuwatambua ili serikali iweze kukusanya mapato. Leo hii dhahabu nyingi inatoroshwa kwa sababu udhibiti haupo, serikali inapoteza mapato mengi sana. Jana alikuwa akijipambanua hapa waziri wa utalii na mazingira na utalii Mheshimiwa Kigwangalla, anasema anakusanya asilimia 27, anachangia asilimia 27 kwenye mapato ya taifa, lakini dhahabu na madini mengine yakiwekewa utaratibu mzuri, ninaamini kabisa itakuwa ni sekta ya kwanza kuchangia mapato makubwa sana katika taifa hili. Mchango wangu mwingine ni kwamba rasilimali watu, vitendea kazi, wizara hii ya madini iongezewe, serikali itoe pesa kuongezea hii budget ili iweze kupata watendaji wengi, iweze kuweza kupata vitendea kazi kama vile magari ili kuweza kuzunguka maeneo mbalimbali. Ukiangalia mfano leo Geita, Geita ina gari mbili na zenyewe ni hazifai, lakini pia ina wafanyakazi 20 tu, lakini Geita inaongoza kwa uchimbaji wa dhahabu. Je, wale watumishi 20 watawazungukia vipi wale wachimbaji wadogo na kuweza kukusanya maduhuli ya serikali? Na iomba wizara iongeze pesa ili sasa waweze kuajiri watu wengi, lakini pia kuweza kupata vitendea kazi kama vile gari na vifaa vingine. Lakini pia naomba nitoe ushauri kwamba wizara itengewe pesa iweze kujenga maabara katika mkoa wa Geita, kwa sababu mkoa wa Geita ni kitovu cha dhahabu. Ijengwe maabara kubwa na kuweka vifaa mbalimbali kwa ajili ya upimaji wa dhahabu na mambo mengine mbalimbali yanayohusiana na masuala ya dhahabu. Kwa hiyo naiomba serikali itenge fedha ili kuweza kujenga maabara hiyo. Na la mwisho, niliomba nichangie muda mrefu sasa, dakika 5 hazitoshi. Naunga mkono hoja.